Kwenye kila kijiji. Tunapozungumza sasa eneo la nishati, umeme umeshafika kila kijiji. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tunafahamu sisi CCM, kwa sababu ndio tulioleta umeme kwenye kila kijiji, tunatambua sio kila kitongoji kimepata umeme. Ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 inazungumza kuhusu kila kitongoji kupata umeme, kila kaya inayohitaji umeme kupata umeme. Una wasiwasi na sisi Wanaikungi Magharibi? Tukisema tutaufikisha umeme kwenye kitongoji chako, usiwe na wasiwasi na sisi, kwa sababu sisi ndio tulioleta umeme kwenye hicho kijiji. Tunatambua vitongoji ambavyo havina mpaka sasa. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, asitokee mtu, maana nafasi ya urais ina wagombea wengi. Sema hapa Ikungi Magharibi mmefanya mambo. Mmefanya mambo mkasema hakuna hapa kura tutaenda kupiga, lakini KINGU hakuna wa kushindana naye, si ndio jamani? Lakini kuna watu waliojitokeza kwamba na wao wanayo ya kuyasema kwa wananchi, wanagombea nafasi ya urais. Sasa mimi nikasema jamani, yaani Dr. Samia tumsimamishe hapa na ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 tuisimamishe hapa, alafu tuchukue sasa yale anayoyaahidi Dr. Samia 2025 2030 tuisimamishe hapa, alafu kuna mtu mwingine atasimama hapo aeleze nini Wanaikungi Magharibi mpaka tumuelewe. Hebu nione mikono watu waliosema tunamuelewa Dr. Samia, hatuelewi mwingine yeyote. CCM oye! Kwa hivyo tuelewe sisi. Lakini hapa Ikungi Magharibi, nafahamu tunayo changamoto ya maji. Wanaikungi, kwa kata zetu zote sisi ndio wenye taarifa ya hizo changamoto. Kama tumeweza kufanyia kazi eneo la elimu, kama tumeweza kufanyia kazi kwenye eneo la afya, na sasa nakwambia vituo vya afya vitakuja kwenye kata ambazo bado. Tuamini sisi ndio wenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inao uwezo wa kutekelezeka. Na Dr. Samia ameahidi maji kwenye kata zetu za Ikungi Magharibi. Makofi kwa Dr. Samia. Sasa najua kuna eneo pia la miundombinu. Tunatamani madaraja yetu yatuunganishe kata kwa kata huko kwenye mito iliyopita, lakini tunatamani lami pia ipite. Wacha hii barabara kuu, si mmeona jamani, imeshaanza kujengwa ya kuja kusepuka, au hamjaona? Mmeona hamjaona? Sasa kama hiyo ikishakamilika, nyie mnafikiri mbunge wenu huku Ikungi Magharibi atakuwa anazungumza habari gani? Si habari ya kuunganisha Sepuka na kata nyingine, kata nyingine na nyingine. CCM oye! CCM oye! Sasa msiwe na wasiwasi ndugu zangu. Sasa hapa amesema na mengine na mengine na mengine, lakini jambo la dhahiri shahiri ni kwamba hakuna kiumbe yote kwa sasa hapa nchini anayeweza kushindana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi Wanaikungi Magharibi, sisi Wanaikungi lazima tukumbuke hisani tuliyotendewa. Lazima tukumbuke kazi nzuri tuliyotendewa na rais. Lakini yeye anayajuaje mambo yetu Wanaikungi Magharibi? Anayajuaje mambo yetu Wanaikungi? Anayajuaje mambo yetu Wanasingida? Anayajua kupitia wabunge. Na hapa Ikungi Magharibi anayepeleka hoja zetu za afya, anayepeleka hoja zetu za umeme, anayepeleka hoja zetu za barabara, anayepeleka hoja zetu za maji, anayepeleka hoja za elimu ni Elibariki KINGU. Na anapoeleweka ndio maendeleo yanakuja huku. Nyie si mnajua nchi hii kubwa jamani. Mimi mwenyewe si mmeambiwa nagombea huko. Hata mimi mwenyewe kule kwangu huwa nadai vituo vya afya. Sasa kwa nini viache kuja kule vije huku? Kwa sababu ya ushawishi wa yule mliye naye. CCM oye! Elibariki KINGU oye! Sasa ndugu zangu, sisi uzuri si watu wa maneno, sisi ni watu wa vitendo. Na vitendo vinazungumza.
Kuliko maneno. Baadhi ya mambo tumeshayakamilisha, yako mambo wana Singida mnayatarajia, yako mambo Wanaikungi mnayatarajia, yako mambo Wanaikungi Magharibi mnayatarajia, pia Wanasepuka ambao ndio wengi hapa mnayatarajia. Msiwe na wasiwasi, mbunge mnaye, tambeni naye, anapiga simu kwa Dr. Samia, Dr. Samia anampigia Mwigulu, Mwigulu oye, CCM oye. Sasa wewe upigie simu na rais, hata hapa nyuma hapa, si unaona amekaa kwa kutulia? Wewe mtu hapa afanye aone missed call ya rais, uone namna anavyokimbia. Yaani faster kwanza anasema mheshimiwa ndo nakimbia hapa, ngoja nikajifiche kwenye gari nipokee simu. Sasa huyu Kingu hana haja hata wakati mwingine wa kupiga simu, yeye anaandika message, rais anampigia. Sasa nani atakuja kueleza mambo gani hapa? Huyu ndio kiungo. Lakini yeye anaunganishaje? Si nimesema hapa kata 7 zina vituo vya afya, zingine hazina, 8. Madiwani wale ndio wanaomkumbusha Kingu kwamba kata hii mheshimiwa, daraja hapa hakuna, hatujasikia swali la nyongeza bungeni ukisema kuhusu daraja hili. Kituo cha afya kwenye hii kata bado, mheshimiwa, wakumbushe wakati wa mjadala wa bajeti. Mheshimiwa, anakuona hapo umekaa kama karibu na rais hivi yuko, hebu ukisimama hapo ukipewa nafasi ya kuzungumza, mkumbushe vitongoji viwili bado kwenye hii kata. Sasa wale madiwani, ndio maana wana CCM tunasema Oktoba 29 tunatiki kwa rais, tunatiki kwa Kingu, tunatiki kwa madiwani waliosimamishwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tunasema waliosimamishwa na Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu hawa ndio walioungana kwenye mstari mmoja. Huyu Kingu ataweza kweli kuwa na simu ya mtu ambaye kwanza hakijui hata chama chake? Jamani, mimi vyama vingine vinavyogombea sivijui majina, nasikia tu kuna vyama. Sasa kama tunasikia tu kuna vyama, yani wewe unataka kwenye kata yako ukaanze kabisa unaweka tiki kwa mtu ambaye Kingu hana simu yake. Akibipu anawaza huyu sijui ni nani amebipu. Lakini hawa madiwani wakimbipu yeye anapiga. Na yeye akimbipu rais, rais anampigia. CCM oye! CCM oye! Tumeelewana ndugu zangu? Hebu nione mikono watu wanasema tumeelewa. Sasa ndugu zangu, kwa kusema hayo, wakati madiwani wakija hapa, niwaombe sana madiwani, karibuni. Wakati madiwani wakija hapa, niwaombe sana Wanaikungi Magharibi, niwaombe sana Wanaikungi, kwa sababu mbunge wenu pia yuko hapa. Mimi namuita mbunge, si mmesema mtampa jamani kura? Hebu nione mikono watu wanasema tutamchagua Kingu. Nyinyi hapa ndo Yanga au Simba? Mbona kama CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zangu, niwaombe sana sote kwa pamoja, hivi hapo wataonekana CCM oye! Kwa hivyo niwaombe sana Wanaikungi Magharibi, niwaombe sana Wanaikungi, siku ya tarehe 29 mwezi Oktoba tusisikilize maneno ya mtu amepita bila kupingwa. Tena mimi kule bungeni, mimi pamoja na Mwigulu na Kingu wote tulikuwepo. Sheria ilitungwa kule, hakuna kupita bila kupingwa, hakuna. Lazima kila mtu akapigiwe kura. Na ndugu zangu, nataka niwaambie jambo moja. Hapa viongozi wa chama waliopita wamejinadi kwamba Ikungi mtaongoza kwa wingi wa kura nchi nzima. Ni kweli si kweli? Wanaikungi, ngoja nirudie tena. Wanaikungi, kwamba mtaongoza kura za Dr. Samia Suluhu Hassan nchi nzima, kweli si kweli? Sasa nataka niwaambie habari ya Dr. Samia, sisi tunampenda sana. Unajua amefanya sana kazi huku kwetu. Lazima siku ya tarehe 29 uende ukapange mstari upige kura. Usipopiga kura zitakuwa chache. Nguvu ya hoja ya mbunge wako inatokana na wingi wa kura alizozipata Dr. Samia hapa, ili na yeye kila siku akumbuke jina Ikungi, Ikungi, jamani Ikungi, jamani Ikungi. Pungufu ya hapo, sisi wana Uyole tutawapita kura. Alafu kule ndo mambo yatakuwa yanaenda faster. Kwa nini? Ah, jamani. Hata nyinyi si mnajua Sepuka hapa jamani. Mimi nitoe mfano. Mheshimiwa Kingu, nataka kutoa mfano. Hapa Sepuka ulipata kura ngapi mheshimiwa? Za kura za maoni, pita hapa, nataka kutoa mfano halisi. Wingi wa kura unampa mtu heshima ya kutembea kifua mbele. Akipata kura chache na yeye anawatazama kwa uchache, anaangalia kule alikopata kura nyingi zaidi. Kwa nini? Anajua wale watu wanamkubali zaidi. Na ndio maana hapa nimewaambia Dr. Samia anawashukuru sana kwa namna mlivyojitokeza wengi kumpokea. Manake nini? Anakumbuka mapokezi makubwa aliyoyapata huku Singida. Sasa hata kura ni vivyo. Kwa nini mjitokeze wengi tarehe 29 mwezi wa 10? Niambie, Sepuka ulipata kura ngapi?
758
Kati ya ngapi?
kati ya kura zilizokuwa zimepigwa 805,
Ukipiga haraka haraka kwa asilimia ni ngapi?
asilimia 92.
CCM oye! CCM oye! Hii ndio kata iliyoongoza kwa ile asilimia au ipi iliongoza?
Kwa asilimia hapana. Iliyoongoza kwa asilimia ilikuwa kata ya Irisia.
Ilisia.
Ndio.
Kule ilikuwa asilimia ngapi?
Asilimia 97.
97. Aliyefuata alipata ngapi?
Aliyenifuata alikuwa na kura 10.
Kwa asilimia CCM oye! Haya, sasa unaweza kurejea.
Asante.
Nimeona niwaambie hili kwa nini. Unaona Kingu hapa alipata kura asilimia ngapi? 92. Kwenye hiyo kata nyingine inaitwa nini? Irisia. Irisia alipata kura asilimia ngapi? 97. Hapa leo ni mkutano wa ufunguzi. Sijataka kumuuliza ni kata gani ulikuwa yani ndio ya mwisho katika asilimia. Naye anaijua. Kwa nini? Kwa sababu ya wingi wa kura. Manake tukishamaliza hii michakato, mbunge sasa anasema jamani, naanza ziara za kuwashukuru. Unafikiri ataanzia wapi? Nikuulize wewe mwana Ikungi, unafikiri ataanzia wapi? Ataanzia Irisia. Yaani hapa Sepuka atakuja kwa sababu ni nyumbani, lakini sio kwa ziara. Hii ataanzia Irisia. Kwa nini? Wamempa heshima kubwa kwamba bwana, sisi Ikungi yote tunakukubali, lakini Irisia, sisi tunakukubali mpaka tumelewa. CCM oye! Sasa wana Ikungi lazima tufanye hivyo pia kwenye kura za Dr. Samia. Kwa nini? Tunataka Dr. Samia akiwa anasema majimbo yote ya uchaguzi nchi hii, majimbo yote ya uchaguzi nchi hii 272, Ikungi wameongoza, Ikungi Magharibi wameongoza. Ndivyo atakavyokuwa na wakumbuka. Kikitaja tu kituo cha afya peleka haraka. Na hapa msishangae, pesa ya kwanza itakayokuja ya mfuko wa jimbo inaweza ikaelekea Irisia. Hii kwa sababu si ndio wamempa asilimia kubwa. Kwa hivyo na sisi Wanaikungi, nione mikono ya watu wanasema tumeelewa, tutajitokeza kwenda kupiga kura. Kwa sababu usipoenda kupiga kura unapunguza kura, na hivyo kwa sababu vipaumbele viko vingi nchi hii na majimbo yako mengi 272, mje mkumbukwe Wanaikungi Magharibi, toeni kura kwa wingi, jitokezeni siku ya tarehe 29 Oktoba ili wakati wote Ikungi itajwe mbele kabisa. CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zangu, nilikuwa nawaeleza hawa madiwani wetu hapa mbele ndio ambao wanampa taarifa Kingu kwamba bwana kuna hili, bwana kuna hili, kwenye kata hii kuna changamoto hii, kuna changamoto hii. Hakuna mtu mwingine anayeweza kazi hiyo, na hawa ndio wanaenda kuwa wenye viti wa kamati zetu za maendeleo za kata, na wenye viti tulishachagua mwaka uliopita. Nione mikono watu wanasema tutawachagua madiwani ili wakasaidiane na mbunge kuleta maendeleo kwenye kata zetu hapa Ikungi Magharibi. Jamani, hata kama huko Simba una manunguniko jamani. Leo Mwigulu ana furaha nyingi sana hapa, lakini hata kama uko Simba usiwe na wasiwasi.
Yanga, Singida United, Mbeya City, yani wote, hata Azam, wote tukapige kura. Kwa nini tunataka maendeleo? CCM oye! Waheshimiwa madiwani, asanteni sana, asante sana. Sasa diwani mwenye kata hii atabaki pale, ataitwa baadaye na mheshimiwa mbunge. Haya, ni upi huyo? Ah, ni wewe. Sogea kwa hapa wakati wenzao wanashuka. Sogea kwa hapa upate na kapicha. Upate na kapicha kabisa eti. Mheshimiwa diwani oye! Sasa kwa sisi wanasepuka, huyu ndio mwanamama ambaye ataenda kumwambia Kingu, Kingu peleka hoja hii, Kingu peleka hoja ile, Kingu peleka hoja ile. Hata pale kwenye mkutano tulifanyia Sepuka na Spika alikuwepo, tulisema hivi. Hebu mkumbushe, si ndio jamani? Haya. Sasa haya, wakati wanashuka rejea atakupa nafasi Kingu. Mheshimiwa Kingu, karibu. CCM oye! Sasa wakati Kingu akija hapa, yupo mbunge, yupo mgombea ubunge wa jimbo jirani la Ikungi Mashariki, ndugu yetu Thomas. Hebu sogea nawe kwa hapa, maana nyie ndio mapacha nyie sasa. Nyie ndio mapacha. Ehe, simama kwa hapa. Sasa ndugu zangu Wanaikungi, ndugu zangu Wanaikungi Magharibi, huyu mwakilishi wenu amesema hapa Dr. Mwigulu kuhusu yeye kuzunguka huko duniani ni kwa sababu ninyi mmempa heshima hiyo. Heshima hiyo kubwa. Hapa mmesikia wakati mimi nikitambulishwa kuwa rais wa mabunge yote duniani, si ndio jamani? Maana mchango mkubwa sana huyu mtoto wenu, mchango mkubwa sana. Lakini sasa mchango wake ungekuwa bure kama Dr. Samia hakuboresha mahusiano kimataifa, kama diplomasia yake haikwenda sawa sawa, isingekuwa rahisi mataifa yote hayo kutuamini Tanzania. Kwa hivyo tunazo kila sababu na uwezo tunao wa kuonesha heshima kubwa aliyotupa Dr. Samia Suluhu Hassan katika taifa hili, lakini pia katika jimbo letu hili la Ikungi Magharibi. Kule bungeni watu wako wengi, kwani Kingu peke yake ndio yupo kule jamani? Nyie si mnajua wako wengi? Kwa hiyo kule angeweza kwenda mtu mwingine tu na akafanya hiyo kazi. Lakini ndugu yetu huyu sasa ameshakuwa wa kimataifa, yaani kampeni zote za kimataifa anaitwa yeye. Wanaikungi, mnanielewa? Lakini yaani ukisikia tu Tanzania inagombea jambo fulani, Kingu yuko wapi jamani? Faster.
Anajua Kiingereza.
Sasa anajua Kiingereza. Haya, nimeambiwa anajua Kiingereza. Kwa hiyo mnataka uhutubie Kiingereza hapa leo. Ah, ongea Kiingereza wewe. Haya, atapiga maneno. Sasa hapa ndugu zangu, nafahamu mko wengine wa jirani kutoka jimbo la ndugu yetu hapa Thomas. Sasa mimi namuita jina la kwanza kwa sababu ana jina lake la pili na la tatu. Nimeambiwa Mgoto. Ah, Mgonto. Haya, kumbe nimeshika jamani, niko vizuri. Haya, basi sasa hawa watafanya kazi kama mapacha. Niwaombe wale mnaotoka jimbo la ndugu yetu hapa Thomas, Ikungi Mashariki. Huyu ni mtu wa muhimu sana kwa kuwa yale niliyoyasema hapa yanayosema kuhusu elimu, afya, sijui nishati, miundombinu, kila kitu na yeye yanamhusu. Haya ni majimbo jirani, ni majimbo pacha. Kwenye ilani ya CCM yana ahadi zinazofanana. CCM oye! CCM oye! Hebu wanaotoka kwa Mgonto wanyoshe mikono nione. Ah, kumbe mko hapa. Haya, mkahamasishe, lazima ashinde huyu. Haya, kila la heri. Haya, kila la heri. Asante sana. Haya ndugu zangu, mmenielewa kuhusu Kingu? Huyu ni mtu rahimu sana huyu. Hata nyie si mnajua msomi.
Kiingereza isi? Utaongea Kiingereza? Au na mimi nimkaribishe kwa Kiingereza? Haya jamani, leo kampeni za Kiingereza tena. Niwakaribishie. Haya, ngoja nimalize ya Kiswahili kwanza. Jamani, hebu nipeni mikono ya watu wanasema tutampa kura Kingu. Asanteni sana. Sasa kwa sababu mmesema nimlete kwa Kiingereza, jamani, I would like to take this opportunity to present to you our incoming member of parliament of Ikungi West, Elibariki Emmanuel Kingu. Now, hands up please for those of you who are going to vote for him. Sasa jamani, mmeniangusha. Nimesema mikono juu kwa watakaopiga kura. Haya, asanteni sana ndugu zangu. Kingu, karibu zungumze na wananchi hao. Asante sana.
CCM oye! Hodi Sepuka! Hodi Ikungi Magharibi! CCM oye! Honorable Speaker, I would like to thank you for coming to see me today. My people are happy that you're here today. Thank you so much. You gave me trust with the President of the United Republic of Tanzania, and I did to my best level to make sure that I don't let you down. Thank you so much. CCM oye! Hapo vipi? Nyanyua mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono. CCM oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mikono juu kwa Mama Samia, mikono juu, mikono juu kwa rais wetu. Rais Samia oye! Wale wasionyanyua mikono ndio wachawi wetu wa mchana. Nione mikono juu mkutano mzima. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nipigieni makofi kwanza. CCM oye! Mheshimiwa Spika na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani dada yangu Tulia Ackson, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa wilaya, kaka yangu kipenzi, mjumbe wa halmashauri kuu, waziri wetu wa fedha na mgombea wa ubunge Iramba, kaka yangu Mwigulu Nchemba, dada yangu katibu wetu, lakini nina furaha sana kumuona kamisa wetu amekuja kututembelea hapa, kamisa wetu wa mkoa, mama yangu Dendego, naomba